Wapendwa, ukiingia mitandaoni kuna watu hakuna kazi iliyofanyika na serikali hii. Kwa hiyo ukisema mtu anasema sasa Lulandala chawa sio nini? Sawa chawa, lakini haya ninayosema huyaoni. Nisipojibu mimi DC niliyotumwa na rais kumwakilisha yeye hawezi kuja huku kujibu. Akija huku anapunga tu mikono, tunamuonesha ile ulizoleta tumefanya hapa. Yale madarasa uliyoleta yajengwe, yamejenga hapa Mpemba, huyu mama wa Mpemba ajala. Anasema safi. Anasema mtu anasema hakuna kinachofanyika. Unajiuliza, unamaanisha nini unaposema hakuna kinachofanyika? Au hakuna kilichofanya nini? Yaani kwa mfano mimi DC ninapokuja kuwa wilaya ya Momba hapa, nimeikuta Momba ina kituo cha afya kimoja tu kinachofanya kazi, kinazalisha kwa mwezi zaidi hadi watoto 700, na tuko vizuri kwenye eneo hilo, hadi watoto 700, kiasi kwamba kinazidiwa hata utoaji wa huduma, malalamiko yanakuwa mengi. Na mimi nafahamu nimekuja hapa nimeteuliwa na Rais Samia. Naelewa ninachokisema? Yaani kuletwa hapa Momba, sio? Na Rais Samia. Leo ninaposema kituo hospitali ya wilaya tayari imepelekewa wataalamu, imepelekewa vifaa na imeanza kutoa huduma. Leo ninaposema kituo cha Mwakakati tayari
Bado tu vifaa vichache.
kinaanza kutoa huduma za nje, OPD. Ni kituo cha afya cha pili hicho. Leo ninaposema, yani ambapo sikuvikuta, kituo cha kule juu Chipaka kinaanza Jumatatu.
Chipaka tarehe 1.
Kinaanza Jumatatu kutoa huduma. Jumla ya vituo vya afya vingapi vya afya Tunduma? Vinakuwa vingapi? Lakini hivi vituo vyote nilivyokuambia, ukiondoa Chipaka ilikuwa imeanza kujengwa imaliziwe, vingine vyote nilivyo na hospitali, sehemu ya hospitali, vituo vingine hivi vyote vimejengwa ndani ya mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye bajeti yake ya 2021 ya mwezi wa 7 uliopita 2022. Halafu unamkuta tu mtu mmoja ameshiba makande ya mahala fulani anasema hakuna kazi inayofanyika. Yaani ulitaka kazi gani ifanyike alafu uione? Rais Samia oye. Hata wanawake hamjibu. Yaani kama kuna eneo mmepigwa ndo hapo. Yaani na nyinyi, yaani kazi zinafanyika ni kubwa mno. Hawa wakurugenzi kuna wakati fedha zinaingia, sisi tunaosimamia anaanza kusema, yaani mtu mkikaa pembeni hawezi kusema kwenye kamera. Hapana, hela zimezidi kuja hizi. Haya ukiona mtu anasema tu yaseme, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Sio kwenye afya tu, kwenye elimu. Tuna shule zimejengwa. Si ndio hivyo? Tuna shule mpya, tuna madarasa. Sisi Tunduma, ukisema kazi uioni. Yaani ile maporomoko sekondari hauioni. Unaona kama imetoka tu mbinguni ikashuka. Yaani kwamba ile shule tunayojenga kwa bilioni 4 na mole hauioni. Yaani imetoka tu imeshuka. Unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Kwenye sekta ya barabara, ni majueni, kweni mashahidi. Bajeti aliyoikuta Samia ya barabara ndogo ndogo za TARURA baada ya yeye kuwa rais, ya kwanza ile ya kwake alitoka bilioni 670 hadi bilioni 3.9, bilioni 4, milioni 4,000 kutoka 670. Kwa hiyo mlitaka afanye nini? Tunataka afanye nini? Halafu mtu anaenda tu kwenye mitandao anaandika, unamcheki, unasema se. Hata sio walimu, lazima tujue ukweli, tuambizane. Unataka rais ili awe anafanya kazi afanyaje? Akumwagie gunia la chawa ujikune vizuri. Na lazima sisi kama walimu tuwe wa kwanza kutransform watu. Kwa hiyo ukisema mtu anasema sasa Lulandala chawa sio nini? Sawa chawa, lakini haya ninayosema huyaoni. Yaani kwamba Tunduma ilikuwa na kituo cha afya kimoja, sasa hizi tuna vituo vya afya 6. Sasa yani kwani huoni? Kwa hiyo tuseme kwamba ilikuwa haina hospitali, sasa ina hospitali. Hii ninavyoongea jana mama ametuletea Tunduma digital x-ray machine na imetoa jana, iko pale. Kwa hiyo ili uelewe kwamba mashine ile imeletwa, ilibidi Mama Samia anisamee Mheshimiwa Rais. Nazungumza tatizo la watu waliopo kwenye mind. Watu wanaongea like they are not broad minded. Sisi walimu tuwafundishe. Maana ule ni ujinga tu kama ujinga mwingine unaojua, tuwafundishe. Na sisi watu tunavumilia ujinga wa aina zote.
Maana watu tunaanza kufundisha mtoto tunamwambia sema a, na anasema sema a, wala umpigi. Unavuta pumzi, unakunywa maji, unaanza upya tena. Kwa mbona unataka kutuambie nini? Sisi Tunduma, serikali hii ya awamu ya sita chini ya Rais Samia na mbunge David Silinde imetutendea haki sana. Kama kuna watu watasema hawaielewi, basi tutaelewa sisi peke yetu Tunduma. Kama mnaniunga mkono, punga mikono namna hii. Kama kuna eneo Mheshimiwa Rais ametufanyia vizuri watumishi wakiwemo walimu, tuwe wa kweli, msiletelete mbwembwe za uongo hapa hata huko mitandaoni, na tuwe tunatetea. Mzee, naona uniangalia. Hakuna alichofanya, hakuna alichofanya nini? Hakuna alichofanya nini? Kwamba pamoja na miradi yote ambayo imekuwa ikitekelezwa kuendelea kuitekeleza, akasema walimu madaraja waendelee kufanya nini? Kupandishwa. Na hakuna kitu muhimu kwetu kama kupandishwa vyeo. Kwa sababu wakati mwingine ukienda hata kwenye makundi mtu anaandika tu namcheki, unasema huyu amekula maharage ya wapi? Eti hakuna kilichofanyika. Wewe unaelewa unachokisema? Kuruhusu kupandisha madaraja ni jambo kubwa mno. Nyewe mnafahamu tofauti. Kwa mfano mtu anapopanda cheo kutoka D kwenda E, anatoka 700,000 na ngapi? Na 16. Anakwenda 900,000 na ngapi? Na 40. Na mimi natamka kwa sababu kuna watu wanasema watumishi wanaonewa sana nchi hii, hawalipi mishahara. Haya, mimi nasema. Na hao ni walimu. Anayetoka G kwenda F anatoka 1,600,000 kwenda 2,100,000. Tofauti ya 500,000. Nyongeza anayepata kwa mara hii? Kwa mara moja. Amepanda cheo. Kama hakuwa na matatizo, amefanya vizuri, ametekeleza hizi kazi zetu zilizopo kwenye miongozo safi, anapanda cheo. Tumeelewana? Hata rais anasema mtu anayefanya vizuri anastahili kupanda cheo, apande cheo, na ameelekeza kwa hawa, hamjaelekezwa na hamjapandisha. Si umewapandisha wanaostahili?
Tumepandisha. Tumewapandisha. Ndio.
Ila kama una kesi sijui ulitongoza mwanafunzi unaendelea kuchunguzwa, huwezi kupandishwa mpaka tujiridhishe huna sifa, sio? Lakini wanaopata wamepandishwa. Jambo hilo kwa nini msiseme asema ni wajibu wake? Sawa, ni wajibu wake. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, na ninachokisema mimi kama mkuu wa wilaya ya Momba, walimu wa Tunduma wanakushukuru kwa vitendo, wanatekeleza miradi na wanafaulisha. Asanteni sana walimu.